Wakala wa Uendelezaji wa Joto Ardhi Tanzania TGDC wakishirikiana na Wakala wa Umeme Vijijini REA wametembelea mradi wa kimkakati wa Ruhoi uliopo Rufiji mkoa wa Pwani ambao una uwezo wa kuzalisha megawati 5 za umeme. Mkurugenzi wa maendeleo ya biashara TGDC ndugu Shakiru Idrisa Kajugusi ameeleza madhumuni ya kutembelea mradi huo.
Tuko hapa Ikwiriri kwa ajili ya kutembelea mradi wetu wa kimkakati unaoitwa Ruhoi ambao unaweza ukatupatia megawati 5 za umeme na hivyo kuwezesha kuchangia katika gridi ya taifa. Tuko na wenzetu wa REA ili kuangalia namna ambavyo tunaweza tukashirikiana nao ili tuweze kuendeleza mradi huu.
Pia ameeleza hatua ambazo walizozipitia katika mradi huo na hatua ambazo walizozifikia na ambazo zilizobakia katika kukamilika kwa mradi huo.
Mradi huu ulianza kutekelezwa tangu 2017 kwa kuanza na stadi za awali, baadaye kuanza kufanya stadi za kina kwa maana ya detailed surface exploration. Stadi hizo zilikamilika na sasa mradi upo kwenye hatua ya kuhakiki rasilimali hiyo kwa kuchoronga visima virefu vya joto ardhi, na baada ya hapo mradi huo sasa utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuendelezwa.
Amesema nia kubwa ya TGDC ni kuhakikisha mradi huo unakamilika mapema kabla ya mwaka 2029.
Nia ya TGDC na mpango wa TGDC na nchi kwa ujumla, tunatarajia mradi huu uweze kuendelezwa mapema iwezekanavyo na hivyo kuwezesha kabla ya kufikia 2029 tuwe tumeweza kupata megawati 5 kutokana na mradi huo.
Pia ameeleza faida ambazo zitakazopatikana baada ya mradi huo kukamilika.
Kwanza, mradi una manufaa mengi. Nufaa la kwanza mojawapo, mradi huu utaongeza upatikanaji wa nishati ya uhakika na endelevu nchini, kwa sababu joto ardhi ni nishati ambayo ni endelevu kwa maana sustainable, lakini rafiki pia wa mazingira. Kupatikana kwa nishati hiyo pia kutasaidia kuongeza ajira, lakini kuongeza shughuli nyingine za kiuchumi katika eneo la Ikwiriri hapa Ruhoi, lakini pia na kwa nchi nzima kwa ujumla.
Naye mhandisi wa nishati vijijini REA ndugu Michael Kesi ameeleza kuwa wamekuja kushirikiana na TGDC ili kujua ni njia ipi bora ya kutekeleza mradi huo.
Na sisi kama wakala wa nishati vijijini tunashirikiana, tunakuja kuangalia namna ya kuweza kushirikiana na kampuni ya TGDC ili kuweza kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo la kutembelea mradi na pia kuangalia namna bora ya kuweza kushirikiana katika kutekeleza mradi huu.
Wao kama REA wana wajibu wa kutekeleza miradi yote jadilifu ikiwemo wa Ruhoi na kuweza kuingizwa katika gridi ya taifa.
Wakala wa nishati vijijini pamoja na kazi zingine pia tunahusika na utekelezaji wa miradi ya nishati jadidifu, na huu ukiwa kama mmoja wa mradi wa nishati jadidifu, basi tuna wajibu wa kuweza kusaidia utekelezaji wa mradi huu ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tutajenga miundombinu katika vijiji vilivyo karibu na maeneo haya kuweza kutekeleza na kuwapatia umeme wananchi walioko maeneo haya.